Wa Tanzania, naendelea kushangazwa na kusikitishwa sana na hoja ambazo zinaendelea kuletwa katika bunge au katika linaloitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo kwa maoni yangu na kwa yeyote yule ambaye ni mkweli, sio bunge bali ni pango la wanyang'anyi. Sio bunge bali ni pango la wanyang'anyi. Kwa nini nasema hivyo? Linaloitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa ni kundi la watu ambao waliingizwa katika legislation ile kwa wazimu, kwa kuvuruga katiba, kwa giliba, kwa ujambazi, kwa ujangili na kwa kufanya uhaini mkuu dhidi ya katiba na sheria Tanzania, kwa kutokuheshimu uchaguzi uliofanyika au uliokuwa ufanyike 2020. Na haya yalikuwa wazi kwa sababu katika uchaguzi wa vitongoji mwaka mmoja kabla ya hapo yalifanywa mambo yayo hayo, na kabla ya hapo aliyekuwa rais wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli alisikika mara kadhaa akiwaambia wakurugenzi ambao kwa kawaida ndio returning officers wanaosimamia uchaguzi, akiwaambia ole wenu, niwape magari na mishahara halafu mtangaze mpinzani ameshinda. Akaongezea hii. Ndugu zangu, bunge linaloitwa Bunge la Jamhuri ya Tanzania sasa hivi naliita ni pango la wanyang'anyi kwa ushahidi ufuatao. Viongozi wakuu wa bunge, kuna kiongozi mkuu wa bunge kama spika wa bunge na vile vile kiongozi wa serikali bungeni kama waziri mkuu. Wote hawa ubunge wao umepatikana kwa njia ya kijambazi, ya wizi, au naweza kuwaita ni wabunge vimada, wabunge ambao hata wao wenyewe binafsi wanajua sio bunge halali. Ndugai amechaguliwa na nani? Kassim Majaliwa amechaguliwa na nani? Sasa ndugu zangu, kama hili halitaonekana, majizi ambayo yanaiba uongozi, majizi ambayo yanaiba position itakayowapa uongozi, huku yakijua kabisa yamevunja katiba na sheria, huwezi kuyategemea yatunge sheria zozote za maana, huwezi kuyategemea yasimamie maslahi ya wananchi. Jizi la kura au jitu ambalo linaibiwa, linasaidiwa kuiba kura, linasaidiwa kuiba uongozi, halafu linaona sawa na kuchekelea. Jitu hili litaiba chochote, na hata kama ni kuua, litaua ili kupata madaraka. Hiyo inaonyesha wazi, ni indication kwamba kilicholipeleka jitu hili katika madaraka, kinacholisukuma jitu hili si uzalendo, si huduma kwa wananchi, si service kwa wananchi, si kuwawakilisha wananchi, bali ni matumbo yake. Period. Na nimewazungumzia hao wawili kwa sababu ni viongozi, ili niweke mfano thabiti jinsi ambavyo Bunge la Tanzania au linaloitwa Bunge la Tanzania ni pango la wanyang'anyi, na wanajijua hivyo. Nasema kama Mungu aishivyo, kama sivyo nihukumiwe. Wanajijua kwamba wale wapo pale kijambazi na kwa maslahi yao. Labda nitoe tu mfano mdogo. Mazingira hayo ya kuwa na mihimili miwili ya serikali, ukiacha pembeni mahakama kwa sasa, bunge na serikali ambayo imeundwa bila ridhaa ya wananchi. Maana njia pekee ya kuwa na bunge na kuwa na serikali ambayo Ina ridhaa ya wananchi ni kuwa na uchaguzi huru na wa haki. Lakini ni mtu ambaye ni asiye na imani wala hofu ya Mungu ambaye atasimama mbele ya Mtanzania, mbele ya Tanzania, ya Tanzania na kuwaambia kwamba uchaguzi ambao ulikuwa uwe uchaguzi wa 2020 nchini Tanzania ulikuwa ati ni uchaguzi huru na haki. Ulikuwa si uchaguzi, ulikuwa ni ushenzi na uhuni. Na aliyesimamia ushenzi na uhuni ule, John Pombe Magufuli, ati huyo ndiyo ambaye anakuwa dubbed kama shujaa wa Tanzania, shujaa wa Afrika. Shujaa kwa jambo gani? Shujaa mhaini? Shujaa ambaye haheshimu uchaguzi? Shujaa ambaye haheshimu kura za wananchi? Shujaa ambaye anavuruga mfumo wa siasa wa nchi ambao umetajwa kwenye katiba? Shujaa ambaye anafikiri kwamba katiba ya nchi ni kitabu cha kuapia, na baada ya kuapia inakuwa ni kama kitabu cha hekaya za Abunuwasi au Alfu Lela Ulela. Shujaa ambaye anadhani kwamba akijenga barabara na kadaraja hapo basi apewe haki ya kukanyaga katiba kama zulia. Huo ndio ushujaa? Ndugu zangu, kama Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye namuita hivyo kwa dhati kutoka moyoni, kwa sababu ninaamini kilichomweka pale ni Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake, kwa sababu nimesikiliza ushuhuda wake kwa makini, kuanzia alikoanzia mpaka alikofikia hapo. Hakuna njia yoyote ile ambayo angekuwepo pale kama sio mapenzi ya Mungu. Lakini kama yeye mwenyewe binafsi hatakubali kwamba Tanzania imekuwa ni nchi ya kivurugu, ya uhovyo, kwamba bunge lililopo sio bunge bali pango la wanyang'anyi, and you cannot base it. Huwezi kusimamisha umoja wa kitaifa katika wizi na ujambazi uliofanywa mwaka 2020. Angalau katika hatua za mwanzo wakubali, akubali, serikali yake ikubali kwamba kulikuwa na tatizo kubwa, at least for a minimum, akubali tatizo na kuwahakikishia Watanzania huo upuuzi hautatokea tena, na kuhakikisha kwamba zinafanywa hatua za makusudi za kukondem kilichofanyika mwaka 2020. Hapa sina maana kwamba kuna chama chochote cha kisiasa ambacho kina malaika, lakini kilichofanywa 2020 ni ubakaji juu ya demokrasia ya Watanzania, juu ya haki ya kuchagua wanayemtaka kuingia bungeni. Kulikuwa na wabunge zaidi ya 80 wa vyama vingine vya siasa ukiacha chama tawala cha CCM, lakini kwa uhuni, si kwa sababu watu wananchi hawakuwachagua, kwa uhuni na kwa maazimio ambayo alijiwekea John Pombe Magufuli, rais aliyefariki, kwamba ole wake ambaye hao returning officers, wakurugenzi, atakayetangaza kwamba mpinzani ameshinda, huku nimempa mshahara mzuri na magari mazuri, akasahau kwamba yote hayo ni kodi za wananchi ambao katiba imewapa fursa ya kuchagua wanayemtaka. Yeye akafikiri kwamba anawaibia wapinzani fursa hizo. Hakuibia wapinzani fursa hizo, alionyesha dharau kwa wananchi ambao katiba imewapa fursa ya kuchagua na kuchaguliwa, ya kuchagua wanayemtaka, awe CCM au awe chama chochote. Na kwa mtu yoyote ambaye anauelewa, understanding of the society and the understanding of political science, kuelewa jinsi ambavyo siasa inajibalance, mwenye kuelewa hivyo atajua kwamba bila kuwa na political equilibrium hakutakuwa na heshima, hakutakuwa na maadili, hakutakuwa na integrity, hakutakuwa na ethics katika siasa na katika hata watumishi wa umma, na hakutakuwa na maendeleo ya maana, hakutakuwa na heshima kwa wananchi, kwa sababu kama chama na wanachama wake wanajua kwamba wako pale katika serikali Whether mwananchi anapenda au hapendi. Kama yule mshenzi Kheri James alivyowaambia wananchi, mkichagua mpinzani hatuleti maendeleo na hamna la kutufanya. It is only a fool, a buffoon who can speak in such a way. Ni mpumbavu tu na mshenzi na baradhuli ndiye anaweza kuongea vile, kwa sababu wananchi wanapolipa kodi hawalipi kulingana na chama chao. Kila mwananchi analipa kodi, alafu unaenda kumtapikia na kumwahirishia eti kwamba ukichagua mtu huyu unayemtaka wewe, na kama sio sisi hatuleti maendeleo na la kutufanya hamna. Takataka kabisa. Now niondoke neno huko. Kama serikali ya Mama Samia Suluhu haitakubali angalau kurecognize, kuadmit kwamba kulifanyika ushenzi, uhaini dhidi ya wananchi wa Tanzania mwaka 2000, hakuna chochote kitakachotokea. Hawawezi wananchi kukaa na kukaa eti wanasikiliza bunge ambalo limeingia pale kinyemela, bunge kama la maharamia wa madaraka. Maharamia wa madaraka, kama kuna jambo lolote baya kuliko yote katika siasa za dunia ni mtu ambaye anajipatia uongozi au madaraka kwa njia ya kitapeli. Ata mtu kama huyo ni fisadi wa kila kitu. Kama mtu ni fisadi wa madaraka, kama mtu ana uwezo wa kuiba madaraka kwa ajili yake na kwa ajili ya wengine, huyo ni fisadi wa kila kitu. Na to be honest, nirudie tena na narudia mara tatu, John Pombe Magufuli alikuwa ni mwizi wa madaraka tangu akiwa waziri. Hajawahi kugombea ubunge hata siku moja, anapita bila kupingwa kwa sababu alikuwa anahonga wanaogombea nao. Na alitamka akakiri mwenyewe, nilikuwa nilielewana na niliogombea nao, tukaitana, nikamuita, tukaelewana. What does that mean? Kila alipokuwa akipita bila kupingwa ni kwa sababu alikuwa anahonga au anawahadaa waliokuwa wanagombea dhidi yake. Mtu wa namna hiyo huwezi kumuita eti hero wa Afrika. Kuna washenzi fulani wa Kenya, wengine marafiki zangu, walipoanza kutamka kwamba Magufuli the son of Africa, the hero of Africa. What the hell? Hero of Africa kwa kudestroy democracy. Hero of Africa kwa kuwapa na katiba, alafu kisha baada ya hapo unaifanyia uhaini. Hero in which sense? Hero kwa nepotism? Hero kwa no bid contracts? Hero kwa kudestroy individual freedoms? Yaani mtu yoyote ambaye anamcha Mungu Tanzania niambie Magufuli ni hero kwa lipi? Na ninavyosema hivi sina maana kwamba kuna mambo ambayo ameyafanya sio hajafanya mambo ya kawaida ambayo ni mazuri. Kama ni kujenga barabara, any president ndio wajibu wake kujenga infrastructure and social services, kusimamia, ndio kazi anayolipwa, analipwa kwa sababu hiyo. Kwani Nyerere kujenga barabara? Kwani Nyerere kujenga reli? Kwani Mwinyi hakujenga barabara? Kwani Mwinyi hakujenga reli? Kwani Mkapa hakujenga barabara na mifumo mbalimbali, taasisi mbalimbali kama TRA? Kikwete hakujenga barabara? Hakuna rais nchini Tanzania ambaye ameshawahi kujenga barabara nyingi kama Kikwete. Na asikudanganye mtu, hata barabara zote na madaraja yote aliyojenga Magufuli 99% yalikuwa ameshakuwa prepared na Kikwete. You cannot get in the, huwezi kuingia kwenye urais miaka ya mwanzo tayari uanze kusanifu miradi na kuitekeleza hapo hapo. Magufuli ameingia akakuta tayari mipango ya daraja la Ubungo lipo. Ameingia akakuta tayari kuhamia mipango ya mji wa Dodoma, kuhamia Dodoma upo. Everything was there. The only thing Magufuli ambacho amekifanyia from the scratch maybe ni uwanja wa ndege wa Chato aliyojijengea mwenyewe, the Gbadolite of Chato aliyofanya for no bid contract. Joseph Stalin alifanya jambo kubwa kuliko yote kwa Russia, ambalo hata wa Russia wenye akili hata kama za kuharibika namna gani walitakiwa kumshukuru. Aliwasaidia kushinda katika vita vya pili vya dunia against Adolf Hitler. But at the same time Joseph Stalin ameua zaidi ya watu milioni 20 kwenye gulags. And because of that reason masanamu yake yote yameangushwa. Magufuli hatujakuwa kwenye vita vyovyote, nchi yetu haijatekwa akaweza kutukomboa.
Ni vibarabara vile vitatu ndio vimpe haki eti aweze kuwa ndio hero of Africa, hero of Tanzania, kuliko Mwalimu Nyerere ambaye alifungwa na kudhalilishwa na kupelekwa mahakamani kwa kudai uhuru wetu, ambaye alikuwa na integrity ya hali ya juu, hata watoto wake hakuwafanyia nepotism. Hero of Africa. Wanaotaka kufanya Magufuli awe hero of Africa, the corrupt, ni wale wanaotaka kuendeleza uhuni na ushenzi dhidi ya katiba ambao waliufanya. And most ministers, they know it. Mawaziri wengi waliokuwepo katika baraza la mawaziri la Magufuli wanajua ushenzi wake. Kama Mama Samia, na ndio maana hata Mama Samia Suluhu anagombeza mawaziri hakuna kwenda kunyang'anya wafanyabiashara pesa. Nani ambaye alisababisha wafanyabiashara wanyang'anywe pesa zichukuliwe na kupelekwa TRA? Zilichukua katika huo ushenzi ulifanyika kwenye utawala wa nani? Ushenzi wa kuharibu demokrasi Tanzania ulifanyika kwa utawala wa nani? So this thing has to end. Lazima Magufuli ashukuriwe kwa hayo machache aliyofanya ambayo kila rais ameyafanya, lakini wazimu wake uwe wazi. Aliharibu demokrasia ya Tanzania and for that he will never be forgiven. Eti msiseme mabaya yake, msiseme mabaya yake. The hell, mbona tunasema mabaya ya Idi Amin? Kwa maana Idi Amin ni mwanadamu special ambaye ni shetani sana kulinganisha na Magufuli au? Mbona tunasema ubaya wa Hitler? The history must be told. Hatusemi kwa sababu tuna chuki na Magufuli, tunasema ubaya na ushenzi aliofanya Magufuli ili usirudiwe tena. Sitaki kuleta hila. We can read the books. Nasikiliza mafaili ya FBI files, nasikiliza mafaili ya forensic science. Kuna serial killers ambao walishanyongwa na kufa, but they talk about what they did wrong. Msiseme ubaya wa marehemu, msiseme ubaya wa marehemu. Those who say that they can go to hell. Kama mtu amefanya mambo mabaya yaliyoumiza watu, yaliyoharibu na kuangamiza mataifa yao au taifa lao, lazima yasemwe ili yasirudiwe tena. Historia is a teacher. Huwezi kutudanganya, kutuelezea mambo ambayo amefanya mambo mawili matatu mazuri ya mtu kaacha madhambi na maovu yaliyofanya yaliangamiza, ambayo yangeangamiza taifa. The reason we say this ni kwamba ni ili yasirudiwe tena. Wanaotaka yafichwe ni wale ambao yalikuwa wanawanufaisha na wanataka wayafanye tena. This must end. Ili Tanzania iweze kuwa na reconciliation, ili Tanzania iweze kuwa na uponyaji wa kweli wa national reconciliation, lazima kuwe na admittance, kuwe na kukubalika kwamba kuna ushenzi uliofanywa katika utawala wa Magufuli. Tena sio ushenzi mdogo, ushenzi mbaya kweli kweli, wa kuwa na spika wa bunge anayeweza kuleta wabunge 19 wasio na chama. Wabunge 19 wale wanaotaniwa COVID-19 wasio na chama, ambao hawajatumwa na chama chao kuwawakilisha kwenye bunge. Spika wa bunge ambaye ana uwezo wa kumuita mbunge ambaye amejiuzulu hana chama chochote, njoo bungeni, na anamlipa pesa za walipa kodi kama vile pesa za mama yake. Ndio upumbavu ambao tulifikia Tanzania, na huyo aliyesababisha hayo ati ndio hero wa Tanzania. To hell, count me out of it. Huyo aliyesababisha huo ushenzi ndio hero wa Tanzania. Huyo aliyesababisha huo ushenzi Mama Samia Suluhu, ambaye mimi naamini kwa moyo wangu wote Mungu amemweka awe rais wa Tanzania kabisa kabisa, from the bottom of my heart I believe that. Lakini eti yeye ndio anasema ataendeleza aliyofanya John Pombe Magufuli. Utaendeleza wazimu? Kama Mama Samia anataka abarikiwe na Mungu ni kukubali mambo mazuri aliyofanya Magufuli, good, continue them, hamna shida. Lakini ushenzi uliofanyika kuharibu umoja wa Tanzania, kuharibu demokrasi ya Tanzania, kufanya katiba ya Tanzania kama vile ni tambara la kupigia deki, need to stop. Mtu jasiri ni mtu ambaye anakubali makosa na kuyarekebisha, sio kufunika funika uhuni uhuni hivi. And that has to happen. That has to happen. Na baada ya hapo kuna swala lingine ambalo nitalizungumzia baadaye linalohusiana na kitu ambacho ni muhimu sana kufanyika kwa ajili ya uchumi wa Tanzania kitakachosaidia to remove the tears and blood and the suffering, mateso ya kiuchumi ambayo watu wanapitia na waliyapitia katika kipindi cha miaka 5 ya John Pombe Magufuli, Ati uchumi wa kati, uchumi wa kati, uchumi wa kati, wakati Tanzania sasa hivi hali ya uchumi inalingana na uchumi wa Robert Mugabe wakati wa miaka ya 2010, 2015. Tusidanganyane. Kama John Pombe Magufuli angeendelea kwa miaka mingine mitano, watu wangekula nyasi Tanzania. And that is the truth. Huo ni ukweli wa Mungu. Na kama ni uongo nasema Mungu anihukumu. Tusitake kuleta uhuni na unafiki hapa. So, in order to solve the problems in Tanzania, ili kutatua matatizo nchini Tanzania, tuanze na kukubali kulikuwa na uhuni mchafu uliofanyika katika siasa za Tanzania. Maana ili kuendelea, Mwalimu Nyerere alisema tunahitaji watu, ardhi, siasa safi, siasa safi, uaminifu na uongozi bora. Tanzania siasa ilichafuliwa, ilinajisiwa, katiba ilivurugwa. Yaani mtu mmoja anaamua kwamba anavuruga uchaguzi, anaingiza watu wanaowataka yeye, alafu wanaambizana kabisa, mnyie hampo hapa kwa uwezo wenu niliwaleta mimi. What kind of a buffoon can do that? Alafu anaitwa hero wa Africa, hero wa Tanzania. Count me out of that. The hell, count me out of that. Magufuli was a criminal. A criminal against the constitution. Na anaibisha anibishie kwamba kama haya anayoyasema hakuyafanya. Nimalize kama nilivyoanza. Bunge la Tanzania sio bunge bali ni pango la wanyang'anyi. Na kama kuna jinsi yoyote ya kuweza kunusuru Tanzania, hata kama mabadiliko ya kuweza kucorrect matatizo yaliyosababisha bunge liwe kama lilivyo sasa hayataweza kufanyika immediately, lakini kuwepo na kukubali, kuwepo na kukubali kwamba kuna uhuni na ushenzi uliofanyika na lazima hatua za haraka za kurekebisha ziwepo. Huwezi kuwa na wabunge 19 bungeni ambao hawana chama, wamefukuzwa, hawajatumwa na chama chao. Huwezi kuwa na bunge ambalo zaidi ya 70% wa wabunge hawajachaguliwa kwa kura, walipelekwa tu kwa templates za kuamua kwamba kura jimbo fulani mbunge fulani amepata kura fulani, bunge fulani, hakuna hata kura zilizohesabiwa. Ni uhuni na ushenzi. These people, my friends, wanalipwa pesa za Watanzania wanaoteseka na kulipa kodi. Is that what we want for our country? Is that what we want for our country? To collect some of the political scavengers from every constituent na kuwapeleka kule bungeni kupiga makofi? Eti kwa sababu kuna mtu alikuwa anataka tu wampitishe, wafute term limit ya tawale milele. Is this patriotism? Huu ndio mnaita uzalendo au ni wazimu tu? Sasa huu wazimu lazima Mama Samia Suluhu, ambaye anasema tena, naamini kwa moyo wangu wote ni Mungu amemchagua kuwa rais wa Tanzania, huu wazimu lazima admit kwamba ulitokea na kuwepo na tume ya maridhiano, the National Leadership Council, ambayo itajumuisha viongozi wa kisiasa, viongozi wa kijamii, ku make sure kwamba huu upuuzi hautakaa utokee tena Tanzania milele. Otherwise nchi yetu itabaki na kovu na dosari, na siasa za Tanzania hazitakaa ziwe sawa na maendeleo tusahau.